Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu Albalaghatu Almiyassara, ambacho Albayanu Walmaani Walbadi' cha Abdul Shakur. Leo tuko katika nukta Alhaqiqatu Walmajaz. Qala musannif rahimallahu ta'ala, alhaqiqatu, tamko la haqiqa, istimalu lafdhi, ni kule kulitumia tamko, fi maanaha alhaqiqiya, katika maana ya kihakika. Mithlu, mfano, raaitu asadan fil ghabati, nilimuona simba katika poli. Kwa hiyo asadan, tamko hili linakusudiwa hapo ni tamko la haqiqa, kama qala musannif rahimallahu ta'ala, taqsudu bihi, ukusudiwa kwa tamko hilo, alhayawanu almarufu, ni wanyama ambao wenye kufahamikwa, kwamba usema simba bimaana kwamba ni mnyama ambaye anafahamika, yule mwenye sifa ya kushambulia. Walmajazu, pamoja na tamko la majazi, istimalu lafdhi, ni kule kulitumia jina fi ghairi maanaha alhaqiqa, katika sio katika maana yake asilia ya hakika hilo tamko. Lialaqati, kwa mafungamano, maa qarinati, pamoja na dalili, maniati, ambayo inazuia, min iradati almaana alhaqiqiya, kuleta katika maana ya uhakika. Mithlu, mfano, raaitu asadan fil ma'arakati, nilimwona simba katika vita, mapigano. Taksudu bihi, ukusudiwa hilo tamko la asadun, simba, rajulun, rajulan shujaan, ukusudiwa hapo ni mtu shujaa. Fakalmatu asadu, basi tamko la asadu majazu, hutumika nini? Majazi. Wal alaqatu baina al asadu, na mafungamano kati ya simba wa rajul, na mtu ashujaa ambaye mwenye sifa ya ushujaa, hiya almushabiha, nako ni kupatikana nini? Mushabiha, yule mtu ana nguvu, kwamba kushambulia kwake, kupigana kwake amefananizwa kama nani? Kama vile simba. Walqarinatu, na karina na dalili kuonyesha kwamba sio tamko la hakikia, ni fil ma'arikati, katika kule kupigana vita, kwa sababu simba tunamfahamu hawezi kuingia vitani akapigana na wanadamu, bali tunajua kwamba wanaopigana ni binadamu kwa binadamu, au kama wanyama ni wanyama kwa wanyama. Walqarinatu, pamoja na dalili, kad takunu lafdhiya, linaweza likawa ni tamko, kalmithali sabiqa, kama vile mifano iliyotangulia. Wakad takunu haliya, pia inaweza ikawa ni halia. Tukisema halia ni maanawia, bimaana ni kitu ambacho maanawia. Mithlu, mfano, tala albadru alaina, limechomoza mwezi juu yetu sisi. Taksudu bihi, ukusudiwa kwa tamko hilo albadru, rajulan jamilan, mtu ambaye ni mzuri. Kwa hiyo hapo pametumika maanawia. Aqsamu almajaz, mafungo ya majazi. Yanqasimu almajazu ila aqiliya, hugawika majazi Aqilia yakunu fi isnadi, ni ile ambayo inakuwa katika sanadi. Atarkib, katika mpandano. Mbili, al-lughawiya, pia inakuwa katika majazi lughawiya, yakunu fil mufrad, na inaingia katika hiyo majazi al-lughawiya katika mufradi. Wa yanqasimu al-majazi al-lughawiya ila isti'ara, kwamba pia hiyo majazi lughawiya inagawika katika isti'ara wal mursala, pamoja na mursala. Isti'ara, Sheikh anasema idha kanat al-alaqatu mushabiha, pakiwa kuna hiyo majazi ya isti'ara kuna mafungamano ya nini? Mushabiha, kule kufananizwa au kufanana. Na mursala, majazi lughawia almursala, anasema kwamba idha kanat alalaqa, pindi pakipatikana katika majazi hiyo mafungamano ghaira mushabiha, kwa njia ambayo sio mushabiha. Atadrib, mazoezi. Anasema mayiz alhaqiqata, pambanua maneno ya haqiqa minal majazi, miongoni kutokana na majazi, fima tahtahu khatti, chini ya nini? Khatti. Nadhani ameshabainisha mwenyewe Sheikh ili kupata majazi haqiqia. Anasema namba moja, man qatala nafsan, yoyote mwenye kuiua nafsi bighairi haqi, pasipo na haki, faqad qatala adla, hakika ameua kwa uadilifu, wal insaf, pamoja na insaf. Kwa hiyo tunaona hapo qatala qatala. Mbili, kana Khalid, alikuwa Khalid ibn Walid, kijana wa Walid, idha sara, pindi akienda, sara nasara, inaenda nini? Nusara, tahta liwaihi, chini ya bendera yake. Kwa hiyo tunaona sara sara. Tatu, anasema dhahika al-abu, alicheka baba, min bukai tifli, kwa kule kulia mtoto. Dhahikatul ardh, ilicheka ardhi, min bukai sama, kwa kulia mbingu. Kwa hiyo tunaona hapo kati ya dhahika, bukai, dhahikati pamoja na bukai. Namba nne anasema banaita baitan, banaita buyutan, ulijenga majumba aliyati, ambayo ni marefu. Wa kablaha, na kabla yake, banaita fakharan, ulijenga ufahari. La tusama sawahiquhu, ambayo havikariwi juu ya vilele vyake. Kwa hiyo tunaona hapa banaita banaita. Tano, anasema abaharta safinata, kwamba umeiendesha au umeipitisha safina, fil bahari, katika bahari. Nafa'ani albaharu, imeninufaisha mimi bahari, biilmihi, kwa elimu yake, wa adabihi, na adabu yake. Kwa hiyo albahru bahar ndio mahlu shahid. Almajazu aqliya, majazi ya aqliya. Taarifuhu, utambulisho wake, isnadul fi'li ni kuiegemeza kitendo. Isnadul fi'lu ni kuiegemeza kitendo, au ma fi maanahu, au kile ambacho kinachoingia katika maana yake, ila ghairi sahibi, kwa asiyekuwa ndiyo yeye mfanyaji, lialaqati, kwa mafungamano, maakarinati, pamoja na dalili, maniati, ambayo yenye kuzuia, min iradati isnadi haqiqiya, kuja katika makusudio ya nini? Isnadi haqiqiya. Mfano, qatala Aliyun Musa. Ukisema, ukileta kitafsiri utasema kwamba ameua Ali kumuua nani? Musa. Lakini tukirudi katika uhalisia kwamba mwanadamu hana uwezo wa kumuua, isipokuwa muuaji ana uwezo wa kuua ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba huyu Aliyu Ndiyo isnadul fi'l, ameegemezwa kitendo cha kuua, sawa, ila ghairi sahibihi, kwa ambaye asiyekuwa yeye si muuaji. Huyo Ali si muuaji, lakini kapatikanika kawa muuaji. Kwa nini? Lialaqati, kutokana na mafungamano ya kile kitendo cha kuua kwake, sawa. Kwa hiyo tunaita kwamba hiyo majazi aqli na mfano wake hivi. Pia tutakuja kuona zaidi hapo mbele maana ya isnadi al-fi'li juu ya majazi al-aqli. Anasema wal gharad, na malengo, minhu, ndani yake, al-ijaza. Al-ijaza ni kule kufupiliza maneno, wal mubalagha, pamoja na mubalagha, yawe ni yenye kufika kwenye kufahamika. Wala yakunu, na wala haiwi, illa fi tarkibi, isipokuwa katika mpandano uliokamilika. Wasummiya aqliya, na pameitwa majazi aqliya, lianna alaqila, kwa sababu akili, yamnau isnadan, kwamba yamnau inazuia isnadan, huyu isnadi alfi'lu aliyetegemezwa kitendo, ila ghairi sahibi, kwa ambaye asiyekuwa yeye mfanyaji wa hiko kitendo. Kama tuvileta mfano kwamba katala aliyun Musa, kwamba hapa pamepatikanika nini? Huyu musnadi alfi'lu ila ghairi sahibi, kwamba yeye sio ndio muuaji, muuaji ni Allah subhanahu, lakini yeye kaegemezwa kile kitendo cha kuua. Mithaluhu, mfano wake, ambata rabi'u zar'a, imeotesha rabi'u. Rabi'u ni wakati huu, umeotesha wakati wa rabi'u zar'a nini? Mazao. Kwa hiyo fa isnadu fal isnadu, basi isnadi iliyoegemezwa al-ambati ni nini? Kule kuotesha, kule kuotesha. Ila rabi'u, kwa nani? Rabi'u majaziyun, kwa njia nini? Ya majazi. Lianna almumbita, kwa sababu muoteshaji alhaqiqiyu, wa kihakika, huwa Allah, nani nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wa mithlu, na mfano wake, naharu zahidu saimu, mchana wa mwenye kujipamba, mwenye kujikita, amefunga. Wala'allahu walailuhu qaimu, walailuhu qaimu, na usiku wake amesimama. Tutakuja kuona hapo mbele. Anasema kwamba alalaqatuhu, mafungamano yake, asababiyatu, kwanza tupate sababia. Mithlu, mfano wa sababia, bana al-amiru kasra, amejenga amiri, bana kiongozi, kasra. Fal amiru, basi huyu amiri, lam yabni kasra, hakujenga hilo kasra binafsi, yeye mwenyewe, wa inama, na kikapana vinginevyo, banahu ummalihi, waliojenga ni wale wafanyakazi wake. Wa huwa asababiyu, hawa wafanyakazi na huyu amiri yeye ndio sababiyu. Pamepatikanika kujengeka kwa sababu ya hao kwa sababu wamejenga hao wafanyakazi, yeye ndiye alisababisha pajengwe. Liana al-amira, kwa sababu huyu kiongozi, fa isnadu alfi'lu ilayhi, kimegemezwa kitendo juu yake, majazan aqliya, huitwa majazi aqliya. Walqarinatu, pamoja na dalili, yudrakuha alaql, hudiliki dalili hiyo kiakili. Nukta ya pili, azzamaniyatu. Azzamaniya mithlu, mfano Muhammadun naharuhu saimu, Muhammad mchana wake amefunga. Kwa hiyo mfano huu ni huo mfano wa nyuma tumeupita aliposema naharu azahidu saimu. Kwa hiyo hapa ameleta kiufasaha zaidi kwamba Muhammad mchana wake alifunga, walailuhu, pamoja na usiku wake, qaimu, mwenye kusimama. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba lailu ni azamaniya, pia naharu pia azamaniya.
Fannaharu, basi mchana, la yasumu, haufungi. Shekhe anaeleza kuhusiana na ibara hii ya mwanzo kwamba mchana yenyewe kama mchana haina uwezo wa kufunga. Walailu, pamoja na usiku, la yaqumu, hauwezi kusimama wenyewe. Bal Muhammadu, bali huyu Muhammadi, yasumu, anafunga, fi nahari, katika mchana, wa yaqumu fi laili, na kusimama wakati wa usiku. Athalith, nukta ya tatu, almakaniyatu, makaniya, mithlu, mfano, salati anharu wal audiyatu, anasema kwamba yalitembea mito pamoja na mabonde. Sasa utajiuliza, je, mtu unaweza ukatembea na mabonde? Shekhe anasema fal anharu, basi hapo kusudiwa mito, wal audiyatu, pamoja na mabonde, amakinu, ni sehemu, wahia la tasil, sehemu hizo nazo hazina sifa kutembea. Wa innama, na hakika pana vinginevyo, tasilul miyah, hutembea maji, wa hiya makana la, na hiyo sehemu ndiyo sehemu za maji. Nukta ya nne anasema almasdariyu. Nini almasdariyu? Ka kauli, kama vile kauli Abi Faras Alhamdani, ya Abi Faras Alhamdani anasema sayadhkurni qaumi, watakuja kunikumbuka mimi watu wangu, idha jadda jidduhum, pindi ye watakapopitia wakati mgumu, wakati wa shida, wa fi lailati, na katika usiku, dhalmai, wa giza nene, yuftaqadu badru, hutafutwa mbala mwezi, utafutwa nini? Mbala mwezi. Falfi'lu huna, basi kitendo hapa usnida ila masdari, kimeegemezwa katika nini? Masdari. Wa huwa aljiddu, nani nini? Jiddu. La ila qaumi alladhina yakunu minhum aljiddu, sio kwa watu ambaye wale sio kwa watu ambao panakuwa kwa wao nini hiyo tabu na shida, hiyo masdari hairudi kwao. Nadhani hapo tutakuwa mmefahamu. Kwa hiyo anasema kwamba nukta ya tano, alkhamis alfailiyatu, mithlu, mfano kuzungumzia alfailiya, qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu, wa idha qara'ta alqur'ana ja'alna bainaka, na pindi utakapoisoma Qur'ani ijalie Qur'ani au ifanyeni hiyo Qur'ani kati yako wewe wa baina alladhina, na kati ya wale ambao la yu'minuna bil akhirah, hawaamini akhira, hijaban mastura. Asema wal hijabu, na tamko la hijabu hapo, hijaban mastura, wal hijabu, na hijabu fil asli, katika asili la hilo tamko, satiru, ni kitu chenye kustiri, la masturu, si chenye kustiriwa. Fajaala ismu almaf'ul, basi pakawekwa jina la maf'ul makana alismu alfa'il, sehemu ya nini? Jina la fa'il, ala sabili almajaz, lakini juu ya njia ya nini? Ya majaz alaqliya, ya nini? Aqliya. Asadis, nukta ya sita, kuelezea alaqatuhu za majaz aqliya ya sita, almafuuliya, almafuuliya, tukizungumzia mafuuliya, mithlu qauluhu ta'ala, mfano kauli yake Mwenyezi Mungu, fahuwa fi 'ishatir radhiya, basi yeye atakuwa katika maisha yenye kuridhia. Anasema wal aslu, na tamko hapo, aishatu marudhia, ni maisha yale yenye kuridhiwa, maisha yenye kuridhia. Lianna al-aishata, kwa sababu maisha la tarudha, hayaridhii, wa inama yurudha anha, isipokuwa maisha huridhiwa. Fayudau ismu alfa'il, pakawekwa jina la fa'il mtendaji, maudhu ismu almaf'ul, sehemu ambayo ya jina la maf'ulu, ala sabili almajazi alaqliya, juu ya njia ya majazi aqliya.
Hatua nyingine atadrib. Hapa nadhani tutapita juu juu na sehemu ya kusimamia hapa, ili tukija tuanze almajazi lughawiya. Anasema dha almajaza alaqliya, weka majazi aqliya fi ma yali, katika yafuatayo. Wabayin alaqatihi, na bainisha alaka yake, mafungamano yake. Moja, waja'alna an-nahara tajri min tahtihim, na amejalia waja'alna al-anharu waja'alna al-anhara hivi, waja'alna al-anhara tajri min tahtihim, na amejalia au na tumejalia mito ipitayo chini yao. Kwa hiyo hapo tunaona ni makania, hiyo ni makania. Pia mbili anasema wataiyaha udhunun wa'iya. Tatu anasema jundun junnun jununun saidun. Haya, kuna masdari hapo. Haya, nne anasema Bani Amri ibn As Madinatu Fastati. Haya, tano anasema satubdi laka liayamu, kwamba patadhihirika kwako wewe masiku makunta jahila, muda ambapo umekuwa mjahili, yani mjinga na siku hiyo. Wayaatika bil akhbar, na utaletewa wewe habari, maana mtu ambaye lam tuzwidi, mtu ambaye hukumtarajia. Kwa hiyo hapo utaangalia kwa haraka haraka, upande wangu kuna zamania ambayo satubdi laka al-ayyam, hiyo ni zamania. Haya, sita anasema hiya al-amru kama shahidtaha daulu dawalu, asema dawala dawalu duwalu man sarrahu zamanun saatuhu asman. Pia hiyo naona kuna zamania. Tuishi hapo, tutakuja kuanza almajazu al-lughawiyya.